Eneo lile nataka kuwapiga mapanga na nini, tukajiuliza kumetokea nini, na tukagundua kwamba wale watu kama wavamizi kwenye eneo lile.
Yes, hii ni Ipinda Online TV na leo tu kama Ipinda Online TV tumemtafuta Mwasinyanga ambaye anafahamika kama mkurugenzi wa hospitali ya Uhai ambaye kuna kesi ambayo inasumbua sana inahusu makanisa.
Bahati mbaya kesi kwenye baraza la Kyela imetusumbua sana, ya kupata amri tu ilichukua karibu mwaka mzima. Ilipokuwa inachukua mwaka mzima, hawa watu na kundi lao walidukua
Leo tutajua nani mwenye haki, nani mwenye haki, na humu tutakutana na watu wengi, mchungaji, wachungaji wamo, wale ambao wanamlalamikia Mwasinyanga.
usajili wa baraza kwenye baraza la wadhamini.
Basi leo tutajua, kwa sababu hii kesi imewagonganisha, inagonganisha hadi kuwachafua hadi viongozi wa serikali.
Walienda RITA, nadhani ni RITA, inaitwa RITA, walidukua. Walipodukua wakabadilisha majina sahihi
Lakini leo tunajua, na sisi tumezoea kanisani ni sehemu salama zaidi, lakini sasa hivi kanisani imegeuka kwamba umekuwa uwanja wa ngumi.
ya wadhamini wa kanisa la Baptisti Tanzania, wakaweka ya kwao. Tunamshukuru Mungu, nyaraka zipo hapa. Ni kwamba baada ya kugundua kwa bodi ya wadhamini imedukuliwa wale watu kama wavamizi kwenye eneo lile.
Leo tutajua.
Bahati mbaya ya kesi kwenye baraza la Kyela imetusumbua sana, ya kupata amri tu ilichukua karibu mwaka mzima. Ilipokuwa
Inafikia kwamba wasiabudu ni kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana kati ya jumuiya ya Kibaptisti Tanzania na kanisa la Kibaptisti Tanzania ambalo limejipandikiza ndani ya jumuiya ya Baptisti Tanzania. Swala ambalo serikali sijui imeonaje kwamba watu wanatengeneza dhehebu ndani ya dhehebu. Sasa wamewaacha hivyo kwa muda mrefu na tunasikia wanagombana kwa muda mrefu, takriban sasa miaka 9 inapita, wanaendelea kusukumana. Sasa hili swala sisi kama wananchi tunaumia, tunaomba rais na uongozi wa juu atusaidie ili watu wasije wakauana pale. Na sisi ni wananchi tu, hatuna uwezo. Polisi wanakuja wanafunga kanisa. Sasa tunaona wale wenyeji wananyanyasika sana kuliko hawa wageni wanaokuja. Takriban wanakuja wachungaji wengi pale bila taarifa hata ya mwenyekiti, ambapo mwenyekiti angekuwa anajua kwamba kuna wageni, alafu mchungaji wa eneo husika hajui, wanafika tu pale wanaita vurugu, wanaondoka. Kibaya zaidi kuna dispensary pale ambayo inaendelea kufanya kazi ya kututibu, lakini shida kubwa ni kwamba mkurugenzi wa hospitali ile ndio mgomvi mkubwa, anaitwa Mwasinyanga.
Na sisi hatuna ushiriki kwamba askofu au nini, yanakuwa makanisa, ni kila kanisa linakuwa peke yake. Hivyo vikundi tunatunza kwa ajili ya kutathmini kazi, kwa sababu wote ni Wabaptisti. We mwenyekiti, tukikusanyika katika jumuiya kuu, huyo mwenyekiti wa jumuiya kuu ni pale pale anamalizia kazi yake, akirudi kanisani ni mshiriki na anakuwa chini ya washiriki. Na ndio maana Baptisti tukisikia kwamba wamemfukuza mchungaji, ni amri yao.
na hilo jina halijasajiliwa na mtu mwingine yeyote, wanatumia jina letu kujipatia nini manufaa. Kwa hiyo mahakamani tukashindwa kupeleka ushahidi wa kuna paying slip yoyote mlioipata ambayo wanakusanyia hiyo pesa, ikaona hakuna. Haina ushahidi wapi tunakusanya hizo pesa, hatuna ushahidi. Hiyo kesi ikatupiliwa kwa sababu. Kwa jina anaitwa Issa Mwasinyanga, mchungaji na daktari, mkurugenzi wa taasisi ya Uhai ambayo inasimamia hospitali za Uhai zinazomilikiwa na Kanisa la Baptisti Tanzania. Kumekuwa na upotoshaji mwingi sana ambao unafanywa na Elia na kikundi chake kuhusu mgogoro unaoendelea kwenye eneo la dispensary ya Uhai Baptisti Makwale. Kitu cha kwanza ni kwamba Elia na wenzake wamekuwa wakijitambulisha kwamba wao ni watu ambao ni waumini wa Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo nianze na document hii ambayo ilitolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani tarehe 1 mwezi Novemba 2024. Document hii inafuta kabisa kabisa usajili ambao sisi Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania tulikuwa tunalitumia huko mwanzo na kubadilisha kuwa Kanisa la Wabaptisti Tanzania. Na kwa barua hii Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Anaonya kabisa kabisa kwamba kutumia jina la Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania ni kosa kisheria kulingana na kifungu husika cha usajili wa vyama vya kiraia. Hata hivyo, upotoshaji huu umeendelea na hawa watu wakisema kwamba wa eneo bishaniwa lilikuwa linamilikiwa na wao wenyewe wakiwa wamepewa na mafumu. Kusema ukweli ni kwamba hilo eneo lilikuwa linamilikiwa awali na wamishonari wa Kimarekani, na mishonari wa kwanza kufika pale alikuwa anaitwa Douglas Knapp ambaye alilipata eneo hilo mwaka 1962, na baada hapo aliendesha shughuli za shamba darasa kwa wananchi wa Kyela. Baada ya kuondoka, baada ya kustaafu Douglas Knapp alibadili missionari mwingine wa Kimarekani aliyeitwa Bill Edenson ambaye alikaa pale miaka mitatu kati ya mwaka 1985 na alipomaliza nimesahau. Na baada ya kuondoka Bill Edenson alibadili missionari mwingine aliyeitwa Bob Hedrick. Na baada ya kubadili Bob Hedrick kwenye eneo hilo, Baptist Mission Tanzania ilianza kufunga kazi zake hapa Tanzania, na hivyo kuanza kukabidhi maeneo yaliyo mengi ambayo walikuwa wanamiliki kwa wenyeji ambao wakati huo ilikuwa inaitwa Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania. Na kwa eneo la Makwale, Baptist Mission ilikabidhi hilo eneo kwa Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania kwa barua hii ambayo inaionyesha hapa. Baada ya kuikabidhi hilo eneo mwaka 1995 ilifunguliwa dispensary mara pale, na dispensary hiyo iko kwenye makazi yaliyokuwa nakaliwa na wamishonari wa Kimarekani. Lakini pia hiyo dispensary iliendeleza upandaji wa shamba la kokoa ambazo mara nyingi wamekuwa wakivamia wakisema walipanda wao. Baada ya hapo, labda kitu kingine ambacho nielezee ni usajili. Ni usajili wa dhehebu la Baptist ambao ni kanisa la Baptist Tanzania. Kwanza hapa tuna usajili ambao unatambua kanisa la Baptist Tanzania na namba yake ya usajili ni SA 500 5000, samahani, 5765. Lakini tuna usajili wa zamani ambao tulikuwa tunajulikana kwa Jumuiya Kuu ya Wabatisti Tanzania. Nao pia
Angalia huko mzee, usiyumbe sana.
Nao pia usajili wake ni huo huo 5765. Lakini hapo awali pia tulijulikana mwanzoni, usajili wa kwanza kabisa ambao ulifanyika mwaka 1971 ni huu hapa. Tulijulikana kama Jumuiya Kuu ya Batisti Mbeya. Usajili ni ule ule uko hapa 5765. Kwa hiyo mtu kujiita Jumuiya Kuu ya Batisti Tanzania wakati tayari Jumuiya Kuu ya Batisti Tanzania usajili ndio huo huo umehamia, namba ya usajili ndio hiyo imehamia kwenye kanisa la Batisti Tanzania, ni makosa, ni kulazimisha tu hoja. Baada ya hapo pia niingie kwenye usajili wa mlipa kodi. Usajili wa mlipa kodi ni kwamba pale awali pia tulisajiliwa kama Jumuiya Kuu ya Batisti Tanzania kwa usajili wa tini namba 12-272- 129. Tulipokuwa tunaitwa Jumuiya Kuu tulikuwa na usajili wa TIN namba hiyo hiyo, na tulipohama kwenda Jumuiya Kuu ya Baptisti Tanzania tumehama na usajili wa TIN namba hiyo hiyo. Lakini pia eneo bishaniwa ambalo hawa wanasema kwamba walipewa na Mafumu, Wizara ya Ardhi, wilaya ya Kyela ilitoa nyaraka za usajili ambao ulikuwa unaelekezwa kwa Baptist Mission of Tanzania, na hii nyaraka iko hapa pamoja na ramani ya eneo hilo. Baptist Mission Tanzania ambao tayari ndio waliikabidhi Jumuiya Kuu ya Baptist Tanzania kwa waraka maalum. Baada ya hapo nihamie sasa kwenye baada ya kwamba tuna mabishano, tulichukua hatua gani? Awali tulikuwa na mabishano na kujaribu kurekebishana ndani ya dhehebu letu. Iliposhindikana, bodi ya wadhamini wa Kanisa la Baptist Tanzania kupitia jumuiya ndogo ya Makwale siku hizi, jumuiya ndogo ya Matema siku hizi inaitwa Jimbo la Matema, iliamua kuwafukuza uumini wa Kanisa la Baptisti watu 12 ambao walihusika sana na mgogoro huu. Hawa watu pamoja na kwamba leo hii wanasema kwamba hatuko dhehebu moja, walishitaki bodi ya wadhamini Mahakama Kuu ya Rufani Mbeya, na tunazo hukumu hapa ambayo ilitolewa na Mahakama Kuu kanda ya Mbeya kwamba taratibu zote za kuwafukuza hawa uumini zilifuatwa. Kwa hiyo shauri lao lilitupiliwa mbali. Kwa hiyo tunayo hii hukumu hapa. Lakini baada ya hapo kama hawakuridhika, ni kwamba waliridhika kwa sababu hawakuikatia rufani hiyo hukumu mahala popote. Kwa hiyo walikubali kufukuzwa uumini kwenye dhehebu la Kanisa la Baptisti Tanzania. Lakini baada ya hapo tulichukua hatua gani tena? Baada ya kwamba ni watu ambao ni washari, wanaendeleza shida, wanatembea na mapanga, kutishia wafanyakazi wa dispensary, tulifungua shauri kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba Kyela. Na baraza shauri hili ni kwamba liliisha kwa wao kushindwa kesi. Tafuta hukumu. Samahani, nilikuwa sijapangilia, lakini hukumu iko hapa. Kati ya hukumu ambazo ninazo hapa ni kwamba kwenye baraza la ardhi walishindwa kesi, na baada ya kushindwa kesi waliapili Mahakama Kuu ya Mbeya, ambapo walifungua kesi kadhaa, lakini kesi muhimu ilikuwa ni kesi ambayo inaitwa stay of execution, yani maamuzi ya baraza la ardhi la Kyela yasitolewe amri. Na hiyo kesi kwenye mahakama ya rufaa, Mahakama Kuu Mbeya wakashindwa, lakini walikuwa na kesi ya msingi pia ya kusema hawajaridhika na maamuzi ya baraza la ardhi la Kyela, nayo wakashindwa tena. Kwa hiyo hukumu hizi ziko hapa. Baada ya kushindwa hivyo, walikimbilia mahakama ya rufani. Baada ya kukimbilia mahakama ya rufani, nako tunamshukuru Mungu, kesi mahakama ya rufani zinachukua muda mrefu sana, lakini baada ya kufaili kesi yao ni kwamba baada ya mwezi mmoja ikawa bahati nzuri kesi ikasikilizwa, Nayo wakashindwa. Baada ya kushindwa ndipo tukarudi tena kwenye baraza la ardhi la Kyela kuomba kukazia hukumu, yaani kupata amri ya kuwaondoa wale watu kama wavamizi kwenye eneo lile. Bahati mbaya kesi kwenye baraza la Kyela imetusumbua sana, ya kupata amri tu ilichukua karibu mwaka mzima. Ilipokuwa inachukua mwaka mzima, hawa watu na kundi lao walidukua usajili wa baraza kwenye baraza la wadhamini. Walienda RITA, nadhani ni RITA, inaitwa RITA, walidukua. Walipodukua wakabadilisha majina sahihi ya wadhamini wa kanisa la Baptisti Tanzania, wakaweka ya kwao. Tunamshukuru Mungu, nyaraka ziko hapa. Ni kwamba baada ya kugundua kwamba wamedukua na wakaanzisha fujo nyingi sana, kutishia watu tu kwenye eneo lile na kutaka kuwapiga mapanga na nini, tukajiuliza kumetokea nini, na tukagundua kwamba bodi ya wadhamini imedukuliwa. Tukapeleka malalamiko hayo. Tulipopeleka malalamiko hayo, msajili wa bodi ya wadhamini akairudisha majina ya bodi ya wadhamini ambao ni wa kanisa la Baptisti Tanzania. Hii ilikuwa ni kesi ya jinai kudukua bodi ya wadhamini. Nyaraka tunazo hapa. Sasa kitu gani kiliendelea? Kilichoendelea ni kwamba baada ya kuhangaishwa mwaka mzima kupata amri ya mahakama ya kuondoa kwenye baraza la ardhi, wanapiga chenga wakili wao hahudhurii, wao walimkataa tena mwenyekiti wa baraza kwamba hawana imani naye, na msajili wa mabaraza ya ardhi akapanga mwenyekiti mwingine wa kusikiliza ile kesi, na baraza la ardhi likatoa amri ambayo ilitekelezwa kikamilifu na fagio court blocker, kwamba eneo lile sasa kanisa limefungwa na hawa watu sasa wameondolewa kwa nguvu. Lakini kabla ya siku ya utekelezaji ni kwamba kulitokea na kutokuelewana kidogo na polisi kutoa ulinzi. Kwa hiyo wachungaji walipokuwa wamekusanyika kwenye eneo la hospitali wakisubiri kukabidhiwa eneo la kanisa ambako ndiko kuna matatizo, kwa sababu kwenye eneo la hospitali hakuna matatizo, tumekuwa tukiendesha bila matatizo yoyote. Ni kwamba hawa watu walituvamia na mapanga, walituvamia na vikokoto vya nyaya hizi za kuvutia umeme, walituvamia na kimiminika ambacho baadaye tulifikiria kwamba ni tindikali, kwa sababu walipotumwagia usoni baadaye nyuso ziliumuka na kuanza kutuuma. Lakini walituvamia na pilipili iliyosagwa na kuturushia usoni. Baadhi ya wachungaji walijeruhiwa vibaya, hasa mmoja alijeruhiwa vibaya kwa mapanga ambayo mfyeko wake ulikuwa unagusa mfupa wa fuvu. Huyu daktari ni kwamba huyu mgonjwa tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri sasa, ameruhusiwa, yuko nyumbani. Lakini hiyo hali ndio iliyotokea. Lakini kitu gani ambacho walifanya hawa? Kama ni kikundi cha kiuni tu, wachungaji walikuwa wamerundika pikipiki zao mbele ya dispensary. Baada ya kutushambulia kwa mapanga tukafukuzwa. Kwa mfano mimi nilifukuzwa mwendo wa kilomita 1 kutoka eneo la tukio, wakitaka kunifyeka na mapanga. Mungu aliniokoa. Kwa hiyo walichukua pikipiki pale wakazibonda bonda. Walipozibonda bonda wakavunja vunja taa, wakabonda bonda helmeti, na baadaye wakazikokota kuzipeleka kanisani ili iwe kama ushahidi kwamba wachungaji wa jimbo la Matema walikwenda na pikipiki pale kanisani kwenda kuwavamia. Na hii pia iliandikwa kwenye vyombo vya habari kwamba wachungaji, ushahidi ni huu wachungaji. Lakini hizo pikipiki zilikokotwa kutoka eneo la tukio, kutoka dispensary na kupelekwa dispensary na kupelekwa kanisani Ambako wakasema kwamba ndiko wachungaji walikuwa wamefika na hizo pikipiki. Haya ndio ambayo nilitaka kuelezea, kujaribu kukanusha uharibifu ambao unatembea kwenye vyombo vya habari kwa nyaraka ambazo ziko hapa. Kwa uandishi wa kichunguzi ni kwamba unaweza kazichukua hizi nyaraka hatua kwa hatua na kuona usahihi wa yale ambayo nilikuwa naeleza hapa. Asante sana.
Asante.